Bwana Yesu asifiwe. Tusome Mithali 19 mstari wa 17. Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamulipa kwa tendo lake njema. Amen. Sikuja hapa nihubiri. Kesho tuna msaada, na msaada huo tutasaidia kijana mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu hapa linatuambia kwamba ambaye anahurumia maskini anamkopesha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kwa msaada huo ambaye tutafanya kesho, ujiandae ili na wewe uweze kumkopesha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka hiyo usiilete kumwambia hata Mungu, kwa sababu ninaenda kumsaidia maskini au kijana huyu, nimekukopesha. Mungu atusaidie. Amen. Sina mengi ya kuongea, lakini nadhani kesho muda ukifika kuna watu wataongea. Lakini hiyo sadaka uiandae ili uweze kumkopesha Mungu kwa kumsaidia maskini. Na Mungu atubariki. Na leo tumeshiriki watu 1039, na tuombe watu ambao mmetoa sadaka kwenye makaratasi msiende bila kugomboa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kimtolea Mungu kwenye karatasi na si vizuri. Mungu atusaidie sana. Kama ni hela kubwa, jitahidi uende ikiwa umeonana na wahusika na tena umegomboa hiyo karatasi yako. Na Mungu atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuchukue muda huu